Revelation anointing, let it come with power to heal the sick, to transform lives, to raise men and women. None will be offended, Lord God, but you shall lift us up. We shall be blessed of you. Ask for answers, Lord God Almighty, the influence and influence that I may speak your oracles. I thank you, Holy Spirit of God. Thank you, mighty God. Thank you, King of Glory. I worship you, Master. Worship you, Jehovah God. I worship you, Holy Lamb of God. All be glory. All be glory. All be glory. We bow before your throne. We bless your name, Almighty God. We bow before your throne.
We glorify your holy name.
Now and be magnified. Thank you, Lord Jesus. Pigia Bwana makofi mazuri. Amen. Ya shangwe na vigelegele ya ushindi asubuhi na mapema. Amen and amen. Glory to God. And God is able. Want to go. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen and amen. Makofi mazuri kwa Bwana. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai, tuweke makofi yetu pamoja. Amen. Na kwa jirani yako ambaye amefika, wewe ni shujaa, umeanzisha na ukamaliza kwa ushindi, pigia Bwana makofi kwa ajili ya ushujaa kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa Bwana wabariki, wapigie makofi mazuri. Amen and amen. Naomba tuweze kuketi all of us. Amen. Before we share the word, we can set our verse for the year. It is good to remind ourselves. Maandiko inasema faith comes by hearing, by hearing, by hearing, by hearing by the word of God. Kwa hivyo kila mara ukisema iko sawa, just leave it. Excuse. Just leave it. Achana tu. Asante. Abas, thank you. Kila mara ukisema something happens. Ukisema jambo huwa unaisikia. Amen. Kwa pamoja kwa hiyo. Ukisema jambo huwa unaisikia. Na ukisikia, yani huo hata wewe ukisema unasikia. Kwa hivyo tutasema verse na utakuwa unaisikia za whatever comes out it also comes in, na inakusaidia kusikia neno na kujenga imani. Moja, mbili, tatu. Study this book of instruction continually. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written on it. Only then will you prosper and succeed in all you do. Amen. Tukufu kwa Bwana. Asante sana. Ningependa tuende kwa neno la Mungu. Straight to the word. I want to read Genesis chapter 14 verse 18. Maandiko inasema, and Melchizedek the king of Salem brought forth bread and wine, and he was the priest of the Most High God. Verse 19, and he blessed him and said, Blessed be Abram of the Most High God, possessor of heaven and the earth. And blessed be the Most High God, which has delivered thine enemies unto thy hand. And he gave him tithes of all. May the Lord bless the reading of his word. Ningependa nikuonyeshe jambo. If I were to read chapter 15 verse 1 of Genesis. Nasema, after these things, the word of the Lord came to Abraham in a vision, saying, Fear not, Abraham, for I am thy shield and thy exceedingly great reward.
Nataka niongee ama nianzishe funzo ambalo nitakuwa nafanya wiki hii, Bwana akinisaidia, akiniwezesha, walking ama living under open heaven, kukaa kwa mbingu ambao imefunguka ama iko wazi. Maandiko inatuambia kwamba chapter 14 of Genesis kwamba kulikuwa mtu mmoja alimtembelea Ibrahimu na akamwambia kwamba ndugu yake ama mtoto wake Luti, kwamba Sodom na Gomora imevamiwa. Okay, tunajua kwamba hapo nyuma ukisoma utaona kwamba wakati kulikuwa na mizozano baina ya wafanyikazi wa Ibrahimu na Waluti, Ibrahimu alimwambia haina haja tuzozane, tumandugu. Na kwa hivyo badala ya kuendelea hivyo, angalia ukienda upande mmoja nitaenda mwingine. Na maandiko yanasema Luti alipoangalia kwa haraka ikawa akaamua kwenda upande ambao ulikuwa ni ule wa Sodoma, sababu ulionekana ulikuwa evergreen, ulikuwa kijani kibichi. Na kwa hivyo sababu aliangalia na macho akaenda kule akakaa karibu na malango. Maandiko inasema hiyo ilifanana na bustani ya Edeni kabla ya Sodoma na Gomora kuharibiwa. Na angalia hapa alipoenda, maandiko inasema walivamiwa. Hakuingia ndani, alikaa kwa malango, lakini pale wakavamiwa. Wakavamiwa na wafalme watano wenye uwezo. Na walipovamiwa, Luti akachukuliwa na vitu vyake na akachukuliwa pia na watu wake. Na kisha mtu mmoja akafika akamwambia Ibrahimu yale ambayo yalikuwa yametendeka. Na maandiko yanatuambia kwamba Ibrahimu akachukua wafanyikazi wake 318, trained servant, afuate wafalme. Mtu mmoja afuate wafalme watano ambao wameteka nyara wafalme wawili na watu wao. Na amewafuata na watu 300, hawafuati na jeshi. Ndio nikakwambia kwamba Mungu hatumii wingi kukomboa, anatumia uwezo wake. Ndio wakati anamuita Gideon, na Gideon anatokea na watu 32,000. Mungu anawaambia hata sihitaji 1,000. Anachukua watu 300 na anasema kwa watu 300 takupa ushindi. Kwa hivyo haijalishi kile ambacho unapambana nacho, haijalishi kile ambacho kiko mbele yako jinsi kilivyo, kile unahitaji kujua ni Mungu ambaye uko naye ni Mungu mkuu na uone hivyo ndani yako. Kwa maana imani yako ikijengeka, hata kama ni mlima uko jinsi gani, utaushinda. Bora Bwana ako upande wako. Bora unatembea na Mungu kikamilifu, hakuna kitu ambacho kitakulemea. Amen. Na kwa hivyo Ibrahim, maandiko inatuambia kwamba alipowafuata na hao wafanyikazi wake wa 300, jinsi aliwashinda hatujui, lakini tunaambiwa aliwashinda na he recovered all. Akampokea Luti na watu wake na vitu vyake, na akachukua vitu vyote ambavyo wale wafalme walikuwa wameibiwa. Na maandiko yanasema alipokuwa anarudi, sorry, wafalme wako wamechukuliwa. Alipokuwa amerudi, wale wafalme wakakutana naye, mmoja akamwambia, nipe watu na upokee vitu vyote. Ibrahimu akamwambia, kama nitachukua kitu ni kile watu wangu wamekula tu, sitachukua kitu chochote cha kwako. Akampea mali yote yake na akampea watu wake. Akamwambia ili usiseme nilimtajirisha Ibrahimu. Na kisha maandiko yanasema kutoka pale akakutana mfalme wa pili na akamsalimia. Akamwambia, blessed be Abraham. Ehe, hapo ndio tuko sasa. Tuko chapter 14, sorry, not 13. Ambaye alikuwa ni Melchizedek, akamwambia blessed be Abraham of the Lord. Tutaona vile alimsalimia wapi. I think should be in Hebrews. Utaona pale vile alimsalimia. Na alipomsalimia, acha ni summarize for the interest of time. Tutasoma hiyo chapter yote. Alipomsalimia akamwambia kwamba ambaye amebarikiwa na Mungu mwenye uwezo, the possessor of heavens and the earth. Kwa lugha nyingine anamwambia kwamba ule ushindi ambao umepokea Mungu mwenyewe ndiye amekupea.
Na kisha huyu mfalme ambaye ni Melkizedeki, anasema the king of Salem, alimpea mkate na divai, ama alikuja amebeba mkate na divai ambao ni simple ama ambao inaashiria concept of New Testament, kwamba communion inaashiria communion, a sign of provision. Unajua divai is a significant of Holy Spirit. Na kwa hivyo huyu mfalme amekuja tofauti, amebeba mkate na divai na ndio ndizo anampa. Huyu ambaye anapewa mkate na divai ako na wealth, amebeba utajiri wa mataifa. Ndio nikakwambia kila mara ukiona kitu umepewa na Mungu usione at the face value. Ukipea mtu mmoja mkate na divai, hata ukiangalia cost yake na kile ambacho amebeba ule utajiri, inafaa iulize maswali mengi sana. Lakini Ibrahimu akatambua hii si mkate tu, akajua si mkate wa kukula, hata kama ingekuwa nakula siwezi kula na wafanyikazi wangu. Akajua si divai tu ya kunywa, akatambua huyu ni nani, kwa sababu alimbariki akamwambia, blessed be Abraham, Melchizedek king of Salem brought bread, wine, and he blessed him and said, verse 19, blessed be Abraham. Akamwambia abarikiwe Ibrahim of the Most High, the possessor of the heavens and the earth. Those words powerful. Inamwambia kwamba yule ambaye amempa ushindi si kwa uwezo wake, ni Mungu ambaye ni possessor of the heavens, Most High God, possessor of the heavens and the earth. Na angalia hapa, and he blessed it, and blessed be the Most High God, na mbarikiwe Mungu mwenye uwezo wote, who has delivered the kings, who has delivered thy enemies unto your hands. Akamwambia masentensi mbili tu, na hii ya pili namwambia blessed be God Most High, yule ambaye amepeana adui zako mikononi mwako. Kwa hivyo anamwambia kwa lugha nyingine, adui zako si kwa uwezo wako umewashinda wafalme watano, ni Mungu mwenye uwezo amewapeana mikononi mwako. Na alipojua hayo maneno akajua, oh, kumbe huu si mkate tu nilikuwa naletewa, kumbe huu si mkate tu. Na maandiko yanasambia huyo alikuwa ni mfalme wa Salemu. Translation yake tunaambiwa ni mfalme wa haki, na ya pili ni mfalme wa amani. Na kisha tunaendelea kuelezewa ni nani huyo ambao Hebrews chapter 7 kwamba tunaambiwa alikuwa ni mfano wa mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo. Kisha maandiko yanatuambia Ibrahimu akampa fungu la kumi ya vyote. Huyu amekuja na mkate na divai. Ibrahimu amempea a tenth of all ya kile chochote alikuwa amepata, sababu ametambua si mfalme tu, ametambua si mtu tu, ametambua ni mtu ambaye ako na divine connection. Alikuwa ni symbol of Jesus Christ. Alikuwa amembariki na baraka za kikuhani. Hizi ni priestly blessing. Na kwa hivyo akampea fungu la kumi, na kisha maandiko inaendelea kutuelezea zaidi kumbe huyo alikuwa ni nani. Nasema alikuwa ni mfano wa mwana wa Adamu Yesu Kristo. Anasema kwamba without contradiction the lesser is blessed by the better. Kwa hivyo huyu alikuwa ni mkuu zaidi ya Ibrahimu. Ndio maandiko inatuambia Ibrahimu akatambua na akatoa fungu la kumi ya yote. Na maandiko inatuonyesha kwamba alipotoa fungu la kumi, ukisoma kutoka pale, mambo yalianza kufunguka kufunguka kwa maisha yake. Ibrahimu, nataka nikukumbushe, alikuwa ni ama hata leo ni baba wa imani. He is the father of faith. Ndiye yule ambaye yule ambaye alitembea na imani wa kwanza. Hii imani Mungu ametupea, alimuinua yeye akuwe njia, atufundishe imani, sisi tusome kutoka kwake. Kwa hivyo ndiye baba wa imani. Na jambo la kwanza baada ya kubarikiwa na Bwana na baraka za kikuhani, si mali, kile ambacho anafanya by prompting ama kusaidiwa na Mungu, alipata ufunuo.
Why? Kila mara Mungu anainua mtu akuwe kama nitaitaje blueprint, awe kielelezo ili wengine wafuate. Na kwa hivyo baba wa imani Mungu amemuinua na amempea mambo ya kufanya ambayo ni peculiar, ni unique. Hakuna watu wanajua by revelation. Akajua akikutana na mfalme anafanya nini, akikutana na wa kawaida anajua vile wa kumtreat, na akikutana na yule ambaye ni kuhani anajua what to do, anajua jinsi ya kufanya. Na kwa hivyo kupitia ufunuo akatoa fungu la 10 la vyote bila kuhubiriwa na mtu. Na angalia Malachi chapter 3 verse 10 anatupea ufunuo ni nini ambacho Ibrahimu alifanya. Anatuambia kumbe huyu Ibrahimu vile alitoa fungu la 10 ni mbingu alikuwa anafanya mbingu zake zikuwa wazi. Lakini angalia, kabla Malachi atupe mwelekeo ama atupe ni jinsi gani ama aanze kutufunulia zaidi kile kilifanyika, chapter 15 kuna kitu inatuambia. Inatuambia after these things, baada ya haya, tusome hiyo verse 1 peke yake. Nasema after these things the word of the Lord came to Abraham in a vision. Baada ya hayo neno la Bwana likamjilia kwa njozi ama kwa maono likisema, usiogope, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa. Unajua ni kwa nini? Unajua ni baada ya mambo gani? Ni baada ya Ibrahimu kutoka kwa vita, ni baada ya Ibrahimu kutoa fungu la 10. Hiyo verse 14 verse 20, na kubarikiwa na mfalme. Baada ya kufanya hivyo, amefanya mbingu yake iko wazi. Hata hajaenda mbali, Mungu anamtokea. Why? Amefungua mbingu zake ziwazi. Anaweza akasikia kutoka kwa maono, anaanza kuyaona kwa urahisi. Na si maono tu, ukiangalia conversation kile kilitendeka, Bwana aliendelea kumuongelesha zaidi, akaendelea kumwambia zile ahadi zaidi, akaendelea kumuonyesha future how will be of his generations to come, kwa sababu mbingu tayari imefunguka. Ukitembea kwa mbingu imefunguka, Bwana atakuongelesha, utasikia. Hautakaa hata mwezi mzima hujaota ndoto ambayo ni ya kiungu. Hautakaa hata wiki, utaona tu Bwana ana prompting of the Spirit, muongozo wa Bwana. Ukitembea kwa mbingu zilizo wazi, hautaona breakthrough moja tu, utakuwa ni series. Hii ikifunguka, hii inafunguka. Why? Unatembea mbingu zilizo wazi. Mtu ambaye anatembea kwa mbingu imefunguka, baraka za Mungu hazing'ang'ani kumlocate. Hata kama uko wapi, unakuwa tofauti, unakuwa tofauti, sababu mbingu yako iko si mbingu ile ya unaona kule, atmosphere ambayo inakuzunguka. Unaenda pale simu inakufuata nzuri. Why? You are open. Heaven is open. Uko wapi? Mahali sikia, mahali ambapo wengine hawaoni kitu, pale unaona kitu, sababu mbingu yako iko wazi. Nilipea watu shuhuda mwingine, nilikuwa na serve justice a protocol. Na hiyo wiki yote nikaserve, nikawa ilikuwa Kenya Cinema, Papa anahubiri, mimi na serve kama protocol. By then nilikuwa tu asha. Na nikimaliza hiyo wiki kapigiwa simu tu. Kaambiwa ni nini? Ikapewa order. Ikapewa order. Na nikasema hiyo order hiyo kila alikuwa anataka, nikamsema itakuletea wiki ijayo. Nasikia roho ananiambia si upite sokoni umchukulie, umwangalie mali yake. Nikasema okay. Nikapita sokoni. Immediately hiyo saa 8 ndio nimepokea simu. Kifika Kongowea hiyo mwendo wa saa 9. Nikao hiyo mali yote nikaipata. By saa 10 nikampigia nikamwambia hata mali kile unataka iko tayari. Kaniambia lete wapi? Kamwambia mahali tunakutana. Nikifika tu pale within a short time 14,000, faida yangu 10,000. Mahali hapo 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 tu nafanyia transaction. Wenzangu wameshinda hapo hapo. Lakini inanilocate hata nikiwa mbali. Mwingine angepewa si kwa sababu ilikuwa peculiar kualiko. Same product. Na ndio nakwambia ukitembea kwa mbingu ilizofunguka, ukitembea ikiwa wazi, hautaangalia the surrounding, utainua macho yako mtazame Bwana.
Utaanzisha siku yako ukiwa umefungua mbingu zako na umemtazama Bwana. Na ukimtazama Bwana, baraka kubwa zitakuwa. Wengine wakisema huu mwaka ufanani hivi, wengine wewe utakuwa unaimba wimbo tofauti kwa sababu umejua siri. Kuna wakati niwaelezea wakati wa COVID, kuna mambo mengi tu niliona Mungu akisaidia, sababu ni I learned something na nikahakikisha mbingu yangu itakaa wazi. Sikung'ang'ana mimi, sikung'ang'ana huo mwaka, sababu kila mara after kuomba I get my heaven open bila kuhubiriwa na pastor ananiambia toa toa, sikuangalia. Nilikuwa natoa namwambia Mungu, hii siku wewe ndio unajua, na siku inakuwa nzuri. Why? Keeping your heaven open. Kwa hivyo Ibrahimu anatufundisha hapa kwamba akatoa fungu la kumi by revelation kabla ya sheria kuja. Hii ni kabla ya sheria, ni Genesis. Sheria inakuja mwanzo, lakini kwa kusaidiwa na Mungu akatoa. Baadaye Mungu akasema fungu lote la kumi ni langu. Anasema hivyo wakati uko Exodus baadaye, lakini kabla ya sheria kuja Ibrahimu alitoa, ndiye baba yetu wa imani. Na kwa hivyo kama kuna mtu mwingine anafuata imani yenye haiko kwa ile ya Ibrahimu, sijui baba yake wa imani ni nani. Na even after the law, hata baada ya sheria, in fact kabla sheria, mwisho mwisho Malaki anaambia watu mmemwacha Mungu, mrudieni kwa fungu la kumi. Na walipoona ni kama hawarespond ama hawaelewi, God went silent for 400 years. Akanyamaza mpaka wakakaa kwa giza, wakakaa kwa mbingu imefungika, mpaka hata wakati Yesu alizaliwa ambao walikuwa wanangojea. Wale ambao walikuwa wanajua ni watu wa giza, mamajusi, waganga, ndio waliona. Lakini angalia, kulikuwa na manabii walikuwa na manabii huo wakati na hawakujua. Kulikuwa na mitume huo wakati na hawakujua. Kulikuwa in short, kulikuwa na watu wa Mungu huo wakati. Kulikuwa na priest, wahubiri, kulikuwa Mafarisayo, Sadducees ambao walikuwa wanajua theology 360 degrees. Lakini wakati Yesu amezaliwa hawakujua, mpaka mamajusi akaja kuamsha. Waganga wakamwambia amezaliwa wapi? Wakaulizana, mfalme akasema hebu uliza hao waandishi. Wakapekua Biblia wajue, lakini wakati wanatafuta kwa maandiko wengine wameiona. Why? Kwa mbingu imefungika kiasi kwamba sababu hawakufuata sheria. Lakini angalia hapa Matthew chapter 23 verse 23. Yesu akiongelelea hiyo fungu la kumi anawaambia hivi, mnatoa fungu ya kumi hata ya vitu vidogo kama pilipili, kama kitunguu, kama ndania. Na anawaambia lakini mmepuuza mambo mazito ya sheria kama justice. Na akawaambia fanyeni hayo yote. Fanyeni hayo ya kutoa fungu la kumi kwa uaminifu zaidi. Na pia ilifanya namwambia hiyo justice, hiyo haki itendeni. Na pia mfanye hiyo ya kutoa hiyo fungu la kumi kwa uaminifu bila kuacha hata moja. Kwa hivyo Yesu anaiemphasize, anasema ni vizuri kuwa waaminifu hivyo na mnafanya jambo zuri, lakini mfanye yote bila kuacha hata moja. Kwa hivyo ni jambo ambalo ni siri Mungu ametupea, lakini kwa sababu mara nyingi huwa inakaa in form of responsibility, watu wengi hupenda kuepa, na jinsi wameepa ndivyo huwa wameepa baraka zao. Hasa nikwambie mpendwa, niliambia watu hapa juzi kwamba yule Yesu, yule Bwana, kila mtu alipewa fungu fungu fungu. Aliporudi aliwaambia hii haikuwa fungu, ilikuwa ni ufunguo. Ilikuwa ni ufunguo wa kuinua kuwa mtawala. Lakini yule ambaye aliona fungu alibaki, hata hakubaki. Maandiko inasema alitupwa, alinyang'anywa na akauliwa. Kwa hivyo mara nyingi Mungu anatupia opportunity, lakini kile ambacho kiko kwa macho si chenyewe. Yale ambayo yamefichwa ndani ndio makuu. Hii tithing itafanya mbingu yako ikae wazi, na ikikaa ikiwa wazi, you give good offering, yale matokeo utapokea itakuwa ni tofauti na ya wale wengine.
Hiyo ni njia moja. That is the main way. That the main. Hiyo ndio the main way ya kufanya mbingu zako zikae wazi. Takuwa na kufundisha na kuonyesha zingine. Ukitembea kwa mbingu iko wazi, haijalishi hata kama uko wapi. Hata kama uko wapi. Huwa na nini, kuna watu kutoka kule the remote part of the country, very remote. Lakini wako remote, lakini their lives is better. Wanaongelea mambo makubwa kuyafanya. Na si hakuna kazi kubwa anafanya, kuna kitu he has mastered something. He has mastered the principles. Moja ikiwa kutoa fungu la kumi, then thereafter they have mastered principle of sowing and reaping. Anajua how to influence ama to kufanya mbingu ikae wazi kwa maisha yake. Na wewe nakuombea Bwana atatusaidia. Hatutakuwa wazembe, hatutalegea, tutakuwa makini kujua jinsi ya kufanya mbingu zetu zikae wazi. Na hii wiki yote na huu mwezi wote na mwaka wote mbingu zako zikae wazi 24/7, na utaona vile Mungu atakubariki. Utatoka pale na ushuhuda kusema kweli Bwana ametenda. Amen. Cha tuombe. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa neno lako likazae matunda kwa maisha yangu, likazae matunda mafungu 100 kwa kila mmoja ambaye amelisikia. Ukatuinue zaidi, ukatusaidia, ukatupe neema, tukawa waaminifu Bwana, na tukatembea kwa mbingu zilizo wazi. Naomba hakuna ambaye amesikia neno Bwana atakaa kwa ukame, atakaa kwa ukiwa, bali sisi wote tembea kwa mbingu zilizo wazi. Tuone ushindi wako mkuu na jina lako likatukuke, na kuabudu na kuheshimu na kuhimidi. Utukuke milele siku ya leo na hii juma tutatembea kwa milango iliyo wazi, kwa jina la Yesu Kristo omba na kuamini. Amen. Sema amen. Sema amen. Upendo uchukue sadaka yako nzuri. Kama uko na fungu la kumi litayarishe. Kuna ndugu alibariki sana, ameweka bahasha nyingi, bahasha kwa Biblia yake. Expectation. Kila mara akipata anaweka ya Mungu, anangoja ingine, anailipa mara hiyo hiyo, anangoja ingine, na anaandika kwa bahasha, anangoja ingine. Naye Mungu ukionyesha Mungu imani yako, naye anakuonyesha uaminifu wake. Naye Mungu anahakikisha kila mara inakuja anytime, inakuja anytime, sababu ya uaminifu. Inua sadaka yako mbele za Bwana. In fact, nasikia kushawishi watu, hata kama una biashara, biashara yako ifundishe kutithe, unaitolea fungu na hata sadaka pia. Utaona tofauti mkubwa sana. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, bariki kila mmoja wetu, panua mipaka yetu Bwana. Mbingu zilizo wazi naomba siku ya leo na kuendelea, kaona tofauti, kila mtu akashuhudia matendo yako makuu. Neema ya ajabu ikabebe kila mmoja siku ya leo na kuendelea, kwa jina la Yesu Kristo na kuamini. Amen. Tolee Bwana kama uko na special seed. Leta 99 10 70 account 2A Nyali West. Tangazo moja ni kwamba hii wiki tuko na outreach. Ukipata nafasi, kuna masaa hata 5, 6 to 7 ya jioni kuna nafasi. Tusimame kwa miguu yetu. Kuna na njaa hapa pia. Baba, kila mmoja ambaye amekuheshimu akaheshimike siku ya leo kwa nyumba yako, wakatembee kwa mbingu zilizo wazi, ukatende maajabu kwa utukufu wa jina lako. Malaika ambao ulinda nyumba akatulete kutoka jinsi ya mtulete tukiingia. For surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I shall dwell in the house of the Lord forever. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. Kuwa na siku njema ya baraka. See you tomorrow.